Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha KMT kwa maslahi ya taifa. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Kipindi cha Kwa Maslahi ya Taifa ni kipindi ambacho kinazungumzia jambo lolote lenye maslahi makubwa kwa taifa letu, liwe la kisiasa, kiuchumi ama kijamii. Mambo ya ushindani ni moja ya mambo yenye maslahi makubwa sana kwa taifa lolote lile. Ushindani kwa nchini Tanzania unasimamiwa na Baraza la Ushindani nchini FCC. Niwakaribishe basi katika kipindi hiki maalum cha kikao kazi kati ya Baraza la Ushindani Tanzania pamoja na Jukwaa la Wahariri, na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki ni makaribisho pamoja na mawasilisho. Karibuni.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana asubuhi ya leo. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu wahariri wakuu, wahariri watendaji, wahariri wa habari na wahariri wa habari za biashara ambao umetenga muda wenu kuja kujumuika nasi hapa leo. Kwa kweli kuja kwenu kwa wingi namna hii imedhihirisha kwamba kile nilichoambiwa ni cha sahihi, na sisi tunavyosema, wanasema ukimwalika mtu umemheshimu, lakini yule anayeitikia mwito wako amekuheshimu zaidi. Nashukuru kwa heshima kubwa mliotupa ya kujumuika nasi asubuhi ya leo hapa FCC Dar es Salaam. Karibuni sana. Lakini pia niwaambie kwamba tulidhani kwamba ni vyema tukutane tuzungumze kidogo, ikiwa ni mwendelezo wa utamaduni tuliojiwekea wa kukutana nanyi kila mazingira yanaporuhusu na kunapokuwa na jambo ambalo tunadhani ni vyema umma ujue, basi tunakutana kama hivi. Na siku zote tumekuwa na mashirikiano, mahusiano mazuri, ambapo tukiomba kukutana na nyie tunakutana kama tunavyokutana leo. Tulisema tufanye hii semina mwanzoni mwa mwaka kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kuendelea kuwajengea uwezo na uelewa wenu kuhusu shughuli tunazozifanya sisi kama FCC, lakini kufanya hivyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio imeunda chombo hiki kikiwa na majukumu maalum katika kuhudumia umma wa Tanzania katika sekta hii ya ufanyaji biashara na uwekezaji kwa lengo la kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa, kodi zinakusanywa na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla yanapatikana. Kwa hiyo tumewaita kwa lengo hilo, lakini vile vile kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaufikishia umma taarifa, kwa sababu hakuna namna unaweza ukazungumza na umma bila kupitia kwenye vyombo vyenu. Na haya ni maelekezo rasmi tuliopewa na Mheshimiwa Rais kwamba taasisi na serikali kwa ujumla, na serikali pia inafanya kazi yenyewe au kupitia taasisi zake, yale ambayo tunayafanya ni vizuri umma wa Tanzania ukajua nini serikali yao inawafanyia. Sasa hatuwezi kuwajulisha hivyo bila kufanya forum kama hizi, bila kupitia vyombo vya habari, ili watu wajue serikali ya awamu ya sita inafanya nini kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo mambo mawili, la kwanza la kuwajengea uwezo. Sasa nilikuwa najiuliza niliseme hili au nisiseme, lakini naona niseme tu, kwa sababu unapokutana na vingungwe na magwiji wa vyombo vya habari kama mliopo hapa, sina hakika kama
Mashepona.
nitakuwa ninachokisema nyie wataalamu, lakini na hakika nitakuwa sahihi. Nyinyi kazi yenu ni kutoa taarifa, kutoa habari, kuujulisha umma. Sasa unaweza ukatoa habari ikawa ni habari sawa, lakini sio habari sahihi, kwa maana ya kwamba ni right information lakini it's not a correct information. Sasa hilo linaweza kutokea si kwa kukusudia, wakati mwingine kwa bahati mbaya tu, kwa sababu mtu hapewi uelewa wa kina wa kile kilichopo ili atafute namna bora ya kufikisha ujumbe kwa watu na hivyo kufanya waelewe kitu gani kilichokusudiwa. Kwa hiyo lengo la hii kuwapa elimu, kuongezea ujuzi, ni kuwawezesha kwamba pale mtakapokuwa mnapata taarifa basi Mpate taarifa ambazo ni sahihi, reporting yake ni right information, lakini kinachokuwa disseminated ni correct information. Kwa hiyo nadhani baada ya semina yetu angalau tutakuwa tumepiga hatua katika mwelekeo huo. Sisi FCC ni taasisi ya serikali, tuna shughuli kubwa tatu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunalinda na kushajiisha. Nimeambiwa kushajiisha ndio Kiswahili cha kupromote. Kushajiisha ushindani, kuhakikisha kwamba biashara zinashamiri, uwekezaji unashamiri, kama vile serikali yetu inavyofanya juhudi kubwa ya kuweka wawekezaji, basi wale wawekezaji wanakuta kuna wengine wako tayari walianza hizo kazi, wawe na ushindani ambao ni sahihi, ushindani ambao utawawezesha uwekezaji wao uwe na tija na wapate faida waliokuwa wameikusudia. Lakini pamoja na hilo, tuna vile vile tuna shughuli ya kumlinda mlaji. Kumlinda mlaji ni pale kuhakikisha kwamba hapambani na mbinu zozote kandamizi na hadaifu katika zinazoweza kufanywa na wafanyabiashara katika utendaji wa kazi zao, kwa sababu sote tunafahamu dhumuni kubwa la mtu yoyote yule ambaye ni mwekezaji au mfanyabiashara ni kupata faida tu. Sasa faida unaweza ukaipata kwa njia zilizo halali au zisizo halali. Faida kwa utaratibu unaozingatia sheria au usingozingatia sheria. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama FCC ni kuratibu kuhakikisha hayo hayatokei. Ushindani unakuwa mzuri, lakini vile vile walaji wanalindwa, na pia tunawalinda dhidi ya uwepo wa bidhaa bandia. Ukiwa na wawekezaji hapa, mtu amekuja amefanya market survey yake, amefanya business intelligence yake, amegundua kwamba anaweza akaja kufanya biashara Tanzania na Tanzania ni nchi salama kwa uwekezaji, basi sisi tunahakikisha kwamba akija hayo matarajio yake yanatimia, kwa maana ya kwamba hafanyiwi figisu, hafanyiwi vurugu na wenzake walioko katika biashara. Siku zote tumekuwa tunawaeleza umma kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Geographical location yetu ni nzuri kwa sababu tunapakana na nchi kadhaa ambapo tunaweza tukafanya nao biashara. Idadi ya watu wetu ni kubwa kutokana na uwepo wetu katika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna soko kubwa la kufanya biashara. Mali asili, mali ghafi ambazo zinahitajika katika uwekezaji na biashara zipo. Miundombinu ya kutekeleza hayo yapo. Nyote mnavyoona kwa jinsi gani SGR imebadilisha hali ya kiuchumi na kwamba sasa hivi hata mizigo itakuwa inapita huko, na naambiwa mpaka kufikia nadhani mwezi wa 12 huko inaweza ikawa imefika Tabora na inaendelea sehemu nyingine za nchi yetu. Kwa hiyo wanajua wakija hata minzi za kusafirisha bidhaa zao zitakuwepo. Lakini pamoja yote hayo na wingi wa Watanzania ambao pia wanaweza kuutumia kama nguvu kazi katika viwanda vyao, vinaongezewa jambo moja, uwepo wa FCC kuhakikisha kwamba mazingira yao ya uwekezaji na ufanyaji biashara ni yale ambayo yataweza kuwafanya wapate tija waliokusudia. Sasa katika hayo, kama alivyosema mwezeshaji, tutakuwa na mada nne leo katika semina yetu. Tutakuwa na mada ya kwanza ya marekebisho ya sheria ya FCC. Tunavyofanya kazi tunaongozwa na sheria. Kwa sasa tunatumia sheria mbili, sheria ya ushindani, Fair Competition Act. Hii sheria imefanyiwa marekebisho hivi karibuni, na katika hili kupitia kwenu napenda kufikisha shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais za dhati kabisa, kwa sababu zoezi hili lilianza takriban miaka 14 iliyopita, lakini hazikuweza kukamilika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais amewezesha hili likamilike na sheria sasa imerekebishwa ili kufanya mazingira na utaratibu mzima wa uwekezaji uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo hili, kwa hadhira hii, naomba nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais binafsi kwa kupitisha, na mara bunge iliyopitisha akatia saini sheria ile ili iweze kutumika. Sasa kwenye mada tutawapa mada kuhusu hiyo, mjue nini kimebadilishwa katika sheria na nini sasa tukitarajie katika utendaji wetu wa kazi.
Lakini hii ni ile sheria ya Fair Competition Act ndio imebadilishwa. Tunatumia sheria nyingine ya sheria ya alama za bidhaa inaitwa Merchandise Marks Act, naye tumeanza mchakato wa awali kwa sababu naye ni ya siku nyingi, ili kuhakikisha kwamba inarekebishwa na inaakisi hali ya sasa ya maendeleo ya biashara duniani. Hiyo utaratibu wake utakuja na wakati utakapofika nayo itabadilishwa kwa kupitia taratibu zilizowekwa kiserikali na kisheria. Lakini vile vile tunafanya shughuli za kudhibiti bidhaa bandia. Sasa kudhibiti bidhaa bandia, unapovutia uwekezaji kama serikali ya awamu sita inavyofanya, nyote mnasikia kila Mheshimiwa Rais anapokwenda anavutia uwekezaji, anaongozana na wafanyabiashara. Tunaona kwenye vyombo vyenu vya habari wajumbe mbalimbali wanapokuja. Basi haya yote yanaweza kufanikiwa kama bidhaa bandia hazitakuwepo na hivyo kutoathiri bidhaa halali ambazo ziliko katika mzunguko wa kibiashara. Na labda hii najua wenzangu watasema niombe hapa mbele yenu kwamba katika kudhibiti bidhaa bandia, mojawapo ya kitu kikubwa tunachokihitaji ni kupata taarifa wapi na nani anashughulika na bidhaa bandia, kwa sababu wale wanaofanya wenyewe wanajua kwamba zile biashara sio halali. Kwa hiyo wanazifanya kwa utaratibu mwingine wa kificho kificho hivi, hawapiti katika ile michakato sahihi inapokwenda. Na nyinyi mnafanya kazi kubwa kupitia vyombo vyenu vya habari. Sasa tunaona kwenye taarifa za habari mtu kakamatwa sehemu fulani ana bidhaa bandia, mmegundua kuna hiki. Sasa tunachoomba kutoka kwenu ni kwamba mara mnapopata zile taarifa, mkiwa mnazipeleka hewani, mtujulishe na sisi, kwa sababu tukisikia kwanza kwenye vyombo vya habari, by the time tunakwenda kufuatilia, unakuta labda kile kitu muhusika ameshakificha na hawezi kupata ushahidi wowote kuchukua hatua stahiki dhidi yake. Kwa hiyo hilo nalo tunalifanya na litakuwa na mada. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo mada hizo nne ya marekebisho ya sheria, ya kulinda na kushajiisha ushindani, ya kudhibiti bidhaa bandia na ya kumlinda mlaji pia. Sasa nimalizie tu kwa kusema kwamba hayo ndio yatakayozungumzwa, lakini nimalizie kwa mambo mengine mawili. La kwanza ni ile la marekebisho ya sheria ambacho nimeshalisema. Tunaishukuru sana Bunge na serikali kwa kupitisha marekebisho yale ambayo yatatufanya tufanye kazi zetu vizuri zaidi. Lakini la pili ni kwamba kuwapa taarifa umma kupitia kwenu kwamba sasa hivi FCC tumeweza kupata certificate ya utoaji wa huduma bora, ISO certification, kwamba sasa huduma zetu zitakuwa nzuri zaidi, huduma zinazotabirika, huduma zinazofuata taratibu za kimataifa. Sasa FCC ilianza tangu 2003, ni muda mrefu, lakini wanasema better late than never, kwamba at least sasa tumeweza kuingia. Kwa hiyo kupitia kwenu tuwaambie watu wetu kwamba sasa tumepata cheti cha ithibati za utoaji huduma kwa kuzingatia taratibu za kimataifa, na sisi wateja wetu wengi ni wa kimataifa, ndio maana hata shughuli zetu hizi nilizozitaja ni za kimataifa pia. Nimesema tunalinda na kushajiisha ushindani dunia nzima. Tarehe 5 Desemba ni siku ya ushindani duniani. Tunachokifanya FCC kinafanywa na sehemu zote mamlaka kama za kwetu katika nchi mbalimbali duniani. Kila tarehe 15 Machi ni siku ya kumlinda mlaji duniani, na hii inafanyika dunia nzima. Kunakuwa na mada na presentation ili kuwajulisha umma nini unaendelea. Na kila tarehe 15 ya mwezi wa 6 ni siku ya kudhibiti, kati ya tarehe 8 hadi 15 ni siku ya kudhibiti bidhaa bandia duniani. Kwa hiyo unaona kwamba shughuli zetu zina mwelekeo wa kimataifa, na ili uweze kuzifanya na kufanikisha lazima ufuate taratibu na standards za kimataifa. Ndio maana tumepambana na tumeweza sasa kupata ISO certification, na umma wa Tanzania na wateja wetu na wadau wengine wote wategemee huduma bora zaidi kutoka kwetu. Lakini lingine ambalo ni muhimu nilidhani mlijue kwamba katika swala la kudhibiti bidhaa bandia tunafanya ukaguzi katika bandari na sehemu nyingine za ports of entry za kuingia nchini mwetu kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii katika nchi yetu. Sasa hili tunalifanya kwa inspection.
Siku zote tumekuwa tunafanya hivyo kwa kwenda pale bandarini tu na kusubiri mzigo utoke, tufungue, tukague. Tukazungumza na wenzetu wa TRA na serikalini kwa ujumla, ikaonekana kwamba ni vizuri FCC nayo ikaingizwa katika mfumo wa TANCIS, ambapo mtu anapoloji biashara, taarifa za mzigo wake ukifika bandarini, wakati huo huo na FCC tunaziona taarifa zote. Kwa hiyo tukizipitia, kama kuna dhani tuna tatizo na kitu cha kuweza kushughulikia, basi mara moja tunakishughulikia ili tuweze kuchukua hatua. Inaitwa ni TANCIS, ni ule mfumo wa jumla, lakini huu tulioingia sasa unaitwa TANOGA, Tanzania Other Government Agency System, ambao sisi wote tutakuwa tunapata taarifa. Faida yake ni moja, tutakuwa tunaweza kukagua ule mzigo kwa haraka zaidi, kwa sababu taarifa tumezipata mapema, na mizigo iweze kutoka mapema, iingie sokoni mapema, wahitaji na wafanyabiashara wapate faida mapema. Kwa sababu kufanya biashara ni swala la muda. Unavyochelewa kuutoa mzigo, unavyochelewa kuingiza mzigo sokoni, huwezi kupata faida uliyokusudia kwa haraka, na hivyo kuagiza mizigo mingine, serikali ikapata kodi zaidi na wananchi wakapata huduma mapema. Kwa hiyo huu mfumo tumeingia sasa hivi, watu wetu wameanza kupewa mafunzo ya jinsi ya kuutumia. Kwa hiyo nipitie hadhira hii tena kuwashukuru TRA kwa kutuwezesha kushiriki, na lengo la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na kwa haraka, bila shaka litaendelea kuwa kukamilika zaidi kwa hatua hii ambayo tumefikia. Ndugu zangu, nilisema niseme maneno ya utangulizi, ingawa hapa waliandika hotuba. Sasa hotuba wanatoa wanasiasa na mimi sio mwanasiasa. Mimi natoa tu maneno ya utangulizi. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba semina yetu ya leo imefunguliwa, na naomba sasa tuendelee na utaratibu wa kutoa mada kama tulivyojipanga. Sasa tumehitimisha kikao chetu. Mimi niseme moja tu kabla sijamkaribisha nini. Nimewahi kufanya vikao vingi vya namna hii katika siku za nyuma, lakini leo nimekuwa impressed. Mmekuja kwa wingi, watu ambao hata nilikuwa sijaonana nao muda mrefu nimewaona. Mmekuja kwa wingi, lakini sio kuja tu kwa wingi, mmekaa mpaka mwisho, sio jambo la kawaida sana. Mimi niwashukuru sana sana, na naomba hii iwe ni mwanzo tu. Tutakuwa tunawaalika kwenye shughuli zetu. Mwezi ujao Machi 15 tutakuwa na ile shughuli ya siku ya kumlinda mlaji duniani. Najua hamji nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wenye ofisi, lakini tutakapowapa taarifa basi mwatume wale wanaowasaidia kwenye vyombo vyenu ili swala la elimu tulilolizungumza leo liendelee, na hata ile ya mwezi wa 6 kwenye kupambana na bidhaa bandia na siku ya ushindani, yote yaendelee. Lakini pia niwashukuru sio kwa kuja tu, kwa kweli tumekuwa tunapata sapoti kubwa kutoka kwenye vyombo vya habari kutueleza yale yanayofanya, lakini sources zetu nyingine za information inakuwa kwenu. Haya yote tunayafanya yana manufaa makubwa kwa maendeleo ya taifa letu, kwa kukuza uchumi wa nchi yetu na vile vile kukuza maendeleo ya mtu mmoja mmoja kama ambavyo serikali yetu inakusudia. Basi niwaombe kwamba tuendelee ushirikiano huu tuliouona leo uendelee kuwepo, lakini sijawahi kupata mkutano mzuri kwa maana ya kama wa leo, na hata na hoja nazo zinaonyesha kwamba kumbe tulikuwa tunasikiliza vizuri, kwa sababu katika hali ya sasa hivi unaweza ukawa kwenye mkutano wewe unaangalia WhatsApp na nini message upo, lakini usikilizi kinachoendelea. Lakini leo mmesikiliza, na hii inadhihirishwa na hoja mlizotuchangia. Nawashukuru sana, tuendelee kuwa pamoja. Naomba ratiba inataka neno litoke kwa mwakilishi wa mwenyekiti.
Mkurugenzi, tunakushukuru sana kwa presentation za leo. Tumekuwa na wakati mzuri wa kuifahamu FCC. Sometimes inakuwa kama hatujawahi kufika, lakini maisha yanavyoendelea vitu vipya vinatokea, na vinapotokea nasi tunajifunza kwamba katika mabadiliko hayo hata wale wahalifu huwa wanakwenda na wakati.
Ndio maana siku hizi ujambazi wa bunduki umepungua huko ujambazi wa mtandaoni. Kwa hiyo uhalifu unapokwenda na tunaamini na nyie mnaendelea. Mimi kuna mambo machache. Kwanza, yako majukwaa ndani ya FCC. Jukwaa zile tarehe 15 March, 15 June na tarehe 5 Desemba, ambako kuna mambo ya ushindani, kumlinda mlaji na yes. Na hizo ni role functions zenu. Ninaamini kwamba mkizitumia ipasavyo will be existing kwa mwaka mzima. Tukizitumia vizuri hizi siku tatu hizi, FCC tutakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati ambazo naamini watu wanazungumza, mtaulizwa maswali na mtakuwa mmezero in katika eneo mojawapo la core functioning. Kwa mfano mkizungumzia bidhaa bandia wakati huu wa mwezi wa sita, hiyo ndio itakuwa story. Angalau watu watauliza maswali kwa kirefu na hata makala zinaweza zikaandikwa kwa maana ya kuelimisha umma. Bi yake humu ndani wako wahariri wa taasisi tofauti, online, mainstream media kwa maana magazeti na TV na redio. Yupo bwana kama huyu Stan Lambert mdogo wetu anafanya sana interview zake kwenye ile nini mnaita YouTube. Wakina dada Esther, kina dada nani hapa umemtaja Joyce Chebe, watu wanatoka kwenye electronic media, wana vipindi vingi. Mnaweza mkawasiliana nao ili mtakapokuwa mnapojua katika vile vipindi ambavyo ni vya kuelimisha umma, elimu inakwenda kwa watu wengi. Kwa nini watu wa Kariakoo wanakimbia? Hawajui. Pengine ni hapo mtengeneze siku mkawatembelee, sio kwenda kuwakagua kwamba jamani tunakuja hapa leo tuna mkutano ka hadhara saa 12 jioni mpaka saa 1, tunataka kuwaeleza jinsi ambavyo hii kitu inakwenda. Waelewe, kwa sababu hii ya kukimbia inaweza ikawa nayo haisaidii sana, kwa sababu mwishoni mwa siku kama kamishna wa kodi za ndani anataka hela kwa namna moja ama nyingine, tunasema kwamba kumbe hata counterfeits zinalipa kodi. Eneo jingine ni utafiti. Kibanda ameuliza swali hapa na watu wengi wakawa wanataka kujua magnitude ya athari tunazozipata, lakini ukiangalia DG na watu wake wamesema kwamba hakuna utafiti uliofanyika. Pengine sio kazi yao, lakini we need to encourage research on this area. Maana yake kwamba hata sisi tunapoandika story wakati mwingine zinakuwa backed up na facts ambazo zimetokana na research. Kwa maana yake ni kwamba sisi story zetu zitakuwa zina hang wakati mwingine kwa sababu hatuna utafiti. Hapa dada Binti Ngasongo ametuambia habari ya ule utafiti wa EU ambao 3.3% ya business za dunia zina counterfeit nani connections. Sasa kama ni hivyo, tu encourage na utafiti wetu wa ndani, pengine vyuo vyetu vikuu, taasisi zetu za elimu ya juu ambazo tunaambia siku hizi ni nyingi. Sijajua DG mnaingiaje huko, kwa encourage basi wale vijana mnaowaleta hapo mwaka wa kwanza na wa pili, ku encourage research katika ile eneo ili tujue tatizo ni kubwa kiasi gani, na hata tunapo approach numbers huwa zikosei, tuone tuna report katika utaratibu upi. Jambo la mwisho, tuna dira ya 2050 ambayo tuliambiwa inazinduliwa siku chache zijazo. Na nyinyi kama stakeholders katika nchi na mnazungumzia habari ya taasisi yenu kuchangia uchumi wa nchi na maendeleo, we need to see your stake katika ile eneo, kwamba tukiwa tunapigia kelele biashara katika nchi ambazo ni counterfeit, lazima tujue kabisa kwamba siku ya mwisho ile dira pia itakuwa haina maana. So you need to, katika ile eneo ni vizuri na nyie mkatafuta eneo lenu, mtakapokuwa mnazungumza na vyombo vya habari ama na hadhira, muonyeshe kwamba katika ile dira ya 2050 nafasi yenu iko wapi, ni nini mchango wa FCC kuhakikisha kwamba ile dira inatimia na Watanzania wanakuwa na maendeleo yanayokusudiwa, kwa sababu ile dira ya maendeleo ya miaka 25 na imekuwa ikizungumzwa sana hapa na ofisi ya Rais mipango. Profesa Kitila Mkumbo amekuwa akipigia debe pamoja na tume ya mipango, na sisi tumeshiriki mara kadhaa katika vikao vyake kutuambia progress, na amesema sasa hivi wako katika final touches. Mwishoni mwa siku itakwenda kuzinduliwa. Kizinduliwa itakuwa ni document ambayo tutakwenda nao for 25 years to come. Sasa itatusaidia kwamba Huko tuendako tunaacha taasisi ya namna gani, na sisi tuna sehemu na sisi sehemu yetu ni ipi? Baada ya kusema hayo mengi, nawashukuru sana kwa kufika. Asanteni sana. Mwenyekiti yuko safarini Morogoro kwa kazi nyingine ya kiofisi, na Mungu awabariki. Asanteni sana FCC, tuko pamoja.
Asante sana ndugu yangu Neville. Labda yeye ndio alikuwa msemaji wa mwisho, lakini katika maelezo yake ame raise some issues ambazo nizitolee tu. La kwanza ni kwamba amesema ni vyema tukawa na TBS, TMDA na FCC joint meeting. Labda niwahakikishie kwamba hili tumelipokea na nitahakikisha nazungumza na wenzangu kwenye taasisi hizo kabla ya mwisho wa mwezi wa 3 tuwe na kikao kama hiki cha pamoja, ili tuendelee kutoa hii elimu ambayo tunazungumza nao. Siku maalum tuzitumie vizuri, tumezipokea, tutafanya hivyo. Amesema hata kule elimu kule Kariakoo nayo tunaifanya na tutaendelea kufanya. Wakati mwingine wanakuja hapa wale viongozi wa jumuiya wote, tunakuwaga na timu ya hata watu 40 hapa, tunazungumza nao, nao wanakwenda, na sasa hivi wamepata uongozi mpya, nao nadhani tutakutana nao tufanye hivyo. Utafiti na research hili ni jambo zuri sana. Nilikuwa Marekani mwaka jana mwezi wa 5 nikashtuka. Hadija, nadhani ilikuwa walituambia wao 40% ya bajeti yao inaelekezwa kwenye research ili waweze kupambana na mabadiliko duniani na kuhakikisha daima wao wanaendelea kuwa top. Ndio maana Trump sasa hivi anasema make America great again. Kwa hiyo wanajikita sana kwenye research. Sasa sisi pamoja na ushauri huo tumeupokea wa kufanya na vyuo, lakini tulichoamua cha kwanza, research yetu sasa hivi iko upande wa, tuna mtu katika idara ya miunganiko ya kampuni, lakini tumeamua kwamba sasa kila eneo liwe na research officer wake. Kuna mtu ajikite kwenye research ya mambo ya counterfeit, kwenye kurugenzi ya Hadija awepo mtu wa research upande wa consumer protection. Kila eneo tuwe na mtu kwa ajili ya upatikanaji huu wa data. Kwa hiyo nadhani ikimpendeza Mwenyezi Mungu katika siku za usoni tukiwa na kikao kingine kama hiki, basi tutakuwa na data nzuri zaidi. Hili la dira tulishirikishwa, tumeamua na sisi tunatoa maoni yetu kwa namna gani katika dira ya maendeleo inayokuja masuala ya kuimarisha ushindani, ya kumlinda mlaji pamoja na ya kudhibiti bidhaa bandia naye yanazingatiwa katika mwelekeo wetu kama nchi. Kwa hiyo tutaendelea, kila tutakapopata fursa tutaendelea pia kutoa maoni yetu. Baada ya kusema hayo, naomba nitangaze kwamba sasa semina yetu ya leo imefungwa rasmi.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha KMT kwa Baraza la Ushindani Tanzania FCC na Jukwaa la Wahariri. Kwa niaba ya Chief Cameraman, Producer na Editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha KMT, ikiwa tunakwenda sehemu ya pili ya kipindi hiki cha kikao kazi kati ya Jukwaa la Wahariri na Tume ya Ushindani Tanzania FCC, ambako kipindi hiko cha pili kitakuwa cha maswali na majibu.